Mkoa wa Singida ulianzishwa rasmi Oktoba 15 mwaka 1963, ambapo kabla ya hapo ulikuwa ni jimbo la kati, yaani Central Province, lililojumuisha mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida. Mkoa ulianzishwa ukiwa na wilaya mbili za Iramba na Singida ambazo zilikuwa na majimbo ya uchaguzi 22. Kwa upande wa Singida, majimbo yalikuwa ni 12 ambayo ni Meria, Ihanja, Ikungi, Ilongero, Singida, Mungaa, Mgori, Isuna, Mtinko, Sepuka, Misughaa na Township. Kwa upande wa Iramba, majimbo 10 ya Kisiriri, Kinampanda, Kinyangiri, Shelui, Gumanga, Ndago, Urughu, Mtwike na Isanzu. Kwa mwaka 1963 mkoa wa Singida ulikadiriwa kuwa na idadi ya watu 392,506. Aidha, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 1967, mkoa ulikuwa na idadi ya watu 457,940, wakati mwaka 1978 idadi ya watu ilifikia watu 613,949. Mwaka 1988 idadi ya watu mkoani Singida ilikuwa 792,387 na mwaka 2002 idadi ya watu ilikuwa 1,090,758 na mwaka 2012 idadi ya watu ilifikia 1,370,637.
Siku ya leo ni kubwa sana, ni siku ya kihistoria, ni siku ambayo mkoa wetu wa Singida unatimiza miaka 60. Miaka 60 ni umri wa mtu mzima. Kama angekuwa ni mfanyakazi angekuwa na staff kazi. Singida ya mwaka 1963 sio Singida ya leo, imebadilika sana. Kwanza idadi ya watu imeongezeka. Wakati ule ilikuwa zaidi ya 446,000 hivi. Leo hii sasa tuko watu 2,800,000. Kwa maana ya watu wameongezeka sana kama mkoa. Lakini pia sasa watu tumeendelea sana. Wakati wetu tunaanza hata umeme ulikuwepo kidogo sana hapa Singida mjini. Lakini leo karibia vijiji vyote 441 vinakaribia kuwa na umeme. Barabara za mjini zimefunguka, tumejenga barabara za lami.
Mkoani Singida ndipo kuna eneo rasmi ambalo lilibainishwa na vipimo vya kitaalamu kuwa ni katikati mwa Tanzania bara, yaani Central Point of Tanganyika.
Neno Singida limetokana na mapambo ambayo yalikuwa yanawekwa hasa na wanaume, hata wakina mama ndio. Ni kama heleni. Si heleni, si ninyi ni mnajua mna wanawake zenu wanavaa maheleni huku, ndio? Sasa lile lilikuwa limechongwa vizuri sana, wanaita Isingida, ile heleni ile Isingida. Sasa watu walipokuja wageni na wale watawala wa kizungu, watu wakisema Isingida, nini hii Isingida? Kumbe hapa ni Singida.
Mkoa wa Singida una wilaya tano ambazo ni Singida, Iramba, Manyoni, Mkalama na Ikungi.
Kipekee kabisa nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais huyu kwa muda mfupi ambao amekaa madarakani amefanya kazi kubwa sana kwa maendeleo kwa mkoani Singida. Tunapoongelea hospitali za wilaya zilizojengwa kwenye mkoa wa Singida, yote haya yamefanyika ndani ya miaka hii miwili.
Kwa hiyo tunamshukuru sana huyu mama, amewatetea wamama wajawazito kujifungua, anajifungua hospitali ambazo ziko kwenye kiwango.
Tunapoongelea hospitali ya mkoa inayojengwa, ni fedha zimekuja kipindi cha miaka hii miwili.
Mkoa wetu umepiga hatua kubwa sana. Wewe mwenyewe ukiingia hapa Singida utaona kuna masoko mengi sana ya mahindi hapa. Wakati ule ilikuwa inaonekana kama Singida mahindi hayalimwi. Walikuwa walimwi kwa sababu hana pa kuuza. Lakini angalia ukipita mahindi, mazao mbalimbali, vitunguu Singida tulikuwa tunashindwa tuuze wapi. Lakini ukienda soko la vitunguu lipo. Tulikuwa tunalima alizeti, alizeti watu paka waliacha. Lakini sasa hivi tuna viwanda paka vile vidogo vidogo vipo, watu wanakamua mafuta paka majumbani.
Miaka ya nyuma hali ilikuwa ngumu kidogo. Kama mnakumbuka operation Ondoa Njaa, kilimo cha kufa na kupona. Eneo letu la Singida lilikuwa na matatizo ya chakula kwa kiasi kwamba tulikuwa tunasaidiwa chakula mara kwa mara. Unakuta mahindi yale ya Marekani yanaitwa mahindi ya Yanga, lakini nje ya hapo Bila msaada huo, kwa kilimo kile duni tulichokuwa nacho, hali ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa sasa kuna maendeleo kiasi fulani, na hasa katika nyanja za kilimo. Tunajitosheleza kwa chakula katika maeneo fulani fulani, japokuwa kuna miaka kutokana na hali ya hewa ya kwetu tunapata changamoto.
Kilimo ilikuwa wanaita home consumption, mazao yaliyo mengi ya chakula tu na hapo nyumbani. Lakini sasa hivi watu wanalima mazao, kwa mfano alizeti sasa. Naona mmeanza kuiweka hata hapo kwenye keep left ya Bomani kule. Zao hili sasa hivi linaonekana vizuri, pamoja na mazao haya ya kawaida ya chakula, lakini mazao kama ya alizeti, mazao kama ya karanga, mazao hapa na pale, mazao yamekuwa yameleta uchumi kwa watu. Watu wanajitahidi sana, hawalimi tu mashamba ya chakula tu, pia na yale ya kiuchumi.
Leo hii tunatekeleza mradi mkubwa sana wa umwagiliaji pale kata ya Msingi wilaya ya Mkalama. Mradi huu una bilioni 34 na unakwenda kuwaokoa wananchi wa Mkalama, wananchi ambao walikuwa wanalima kwa miezi mitatu alafu wanakaa wakisubiri miezi 9. Tukimaliza mradi ule, maana yake wananchi wale wa kata ya Msingi wa wilaya ya Mkalama watakuwa wako shambani kwa miezi yote 12. Kwa vyote vile watu hawa tunawatoa kwenye lindi la umaskini.
Naomba kuanza safari ya miaka 60 ili ajira kupitia ufugaji wa kuku wa kienyeji, tena wa kienyeji. Na wanakubali sana. Na unachotakiwa tu ni mtaalamu na vifaa vya kufugia kuku na mtaji kidogo, wala hahitaji mtaji mkubwa sana. Ni uthubutu tu. Kwa hiyo ni moja ya fursa Singida. Sasa hivi ni namba 1 kwenye kuku, naweza tukua namba 1 Singida, namba 2 Singida, namba 3 Singida katika ufugaji wa kuku wa kienyeji.
Pato la mkoa limekuwa likiongezeka kutoka shilingi bilioni 267.7 kwa mwaka 2005 hadi kufikia shilingi bilioni 3.190 kwa mwaka 2022, na mkoa ukichangia wastani wa asilimia 1.87 kwa mwaka 2022 kwenye pato la taifa. Pato la mwananchi kwa mwaka 2017 ilikuwa milioni 1,415,097 ambalo limekuwa hadi kufikia shilingi milioni 1,589,073.2 kwa mwaka 2022.
Tofauti au maendeleo yaliyopatikana hayafichiki mpaka sasa hivi, kila mmoja anaona, watoto wanaona, hata wale waliokuwa chekechea wanaona mabadiliko ni makubwa. Walikuwa wakikaa chini, sasa hivi watoto wana stara za hali ya juu. Kiupande wa afya pia mambo yetu yanaenda safi, huduma ni nzuri, dawa zinapatikana, hatuna shida kwa ujumla tangu utawala wa mama, na hiyo kazi iendelee, kweli inaendelea.
Mwaka jana baada ya kutoa ruzuku ya mbolea, uzalishaji umeongezeka sana Singida, hasa kwenye mazao ya mahindi, mpunga, vitunguu, alizeti. Lakini alizeti pamoja na mbolea tumepewa paka mbegu za ruzuku. Ni kazi kubwa sana imefanyika kwenye mkoa wetu.
Soko letu la alizeti ndilo soko linalotusaidia sana kwa mazao ya kibiashara, na jinsi siku zinavyokwenda linaendelea liki-improve, kwa maana kwamba upatikanaji wa alizeti siku hadi siku unazidi, yaani kila mwaka ongezeko la upatikanaji wa alizeti linakuwa ni kubwa sana, na wakulima wanazidi kulitambua zao hili kama ni zao kuu la biashara. Ukikompea na zamani, watu walikuwa hawalithamini sana zao hili, lakini kwa sasa zao hili linazidi kukua.
Sekondari, nyinyi ni mashahidi, sekondari nyingi sana zimejengwa. Wakati tunapata uhuru tuliambiwa tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Mimi naweza nikasema rais huyu anashughulika kwa vitendo kwenye kupambana na ujinga, kuondoa maradhi na kuondoa umaskini.
Miaka ya nyuma palikuwa na maradhi magumu, palikuwa pana ndui pamoja na polio. Vitu hivi kwa sasa hivi vimetoweka.
Baada ya serikali kufanya juhudi katika masuala ya afya, kuna ugonjwa wa macho kama mnakumbuka, macho yalikuwa yanasumbua sana watu, palikuwa pana upofu, watu wengi walikuwa vipofu kipindi hicho. Lakini kufuatana baada ya uhuru, serikali imefanya juhudi kubwa sana kuondoa maradhi haya ambayo yalikuwa ni sugu kwa siku za nyuma.
Elimu imekwenda mbele zaidi kuliko labda tiba. Kuna shule nyingi. Mwenge ilijengwa mwaka wa 69, ikajengwa hiyo Mwenge hii hapa. Baadaye na mimi nilipokuja tukawa ofisini hapa, tukaanza kuzungumzia masuala haya ya kielimu na jinsi gani tutafanya. Tukajenga sekondari nyingine inaitwa Tumaini Kinampanda.
Bahati nzuri sana sisi tulikuwa na shule ya Native Authority hapa. Zamani zilikuwa zinaitwa NA. Baadaye tukapata na middle school. Kwa hiyo hizi zimejengwa kwenye wakati wa ukoloni. Kwa hiyo kulikuwa na middle school na NA primary school hapa Ikungi. Ndio mahali ambapo tumepatia elimu yetu. Shule yetu ya middle school ilikuwa boarding, na tulikuwa tunapata vijana kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Singida na walikuwa wanakuja kusoma kwetu hapa Ikungi. Hali ilivyo sasa, kuna maendeleo makubwa sana kwenye upande wa elimu. Hapa penyewe center hapa pana shule za msingi mbili, shule za sekondari zaidi ya tatu, kwa sababu tumejenga shule moja. Tulipojenga shule za tarafa mwaka 95 hiyo, baadaye tukajenga kila kata shule. Kuna shule zingine, kulikuwa na kata yetu ilibahatika kupata sekondari mbili kwa wakati mmoja, lakini sasa hivi tumepata baada ya kata sekondari nyingine kwenda kwenye kata nyingine ya Unyahati, Ikungi tukapata na sekondari nyingine eneo la Matongo. Kwa hiyo kuna shule za sekondari za kutosha na shule za msingi za kutosha. Bahati nzuri sana sasa hivi kila kijiji kina shule ya msingi na kila kata ina sekondari, na kata zingine kama ya kwetu, bahati nzuri tuna sekondari mbili.
Sekondari za kata ziko nyingi sasa, ziko nyingi kweli kweli, na ni hapa hapa Singida. Kwa hiyo unaona kwamba watu wanapata elimu.
Shule unajua zimesogezwa karibu sana. Mimi nakumbuka wakati ule mnaenda shule, shule iko karibu kilomita 30, unatembea kwa mguu. Kwa hiyo makande yanapikwa usiku yale. Mama anakupikia makande alafu asubuhi usiku anayafunga. Alafu unaondoka na kile chombo cha makande kwenda nacho shuleni kwa sababu hujui utakula nini. Kwa hiyo unaenda na makande yako, saa ya kula ikifika mwalimu akigonga kengele, kila mtu na kabakuli kake. Mwenye makande ya mtama, mwenye makande ya mahindi yale makukuru tunaita, aliyeweka maharage, aliyesongewa ugali, lakini ilikuwa ni hivyo. Lakini sasa hivi watoto shule zimesogezwa karibu, watatembea kilomita mita kadhaa, shule ipo, mita kadhaa, shule ipo. Kwa hiyo huduma pia zimesogezwa kwenye mkoa wetu wa Singida.
Malori ya Bedford ilikuwa inachukua siku 3 kufika Arusha, saa nyingine hata wiki nzima.
Ukitoka hapa mjini mpaka eneo nililokulia ni kama kilomita 40 mpaka 50. Lakini wakati huo gari inaitwa Igama ilikuwa ikipita pale, yaani inaweza ikatumia mpaka saa 8 kufika Singida mjini. So fikiria kilomita 50 gari inatumia mpaka saa 8, masaa 6 mpaka 8. Yaani ukiaga kwamba unaenda Singida mjini ni kwamba umeaga kwenda Singida mjini.
Kutoka hapa Singida hapa, ukipita hapa njia hii ambayo unakuja Ilongero kwenye bwawa hili hapa, alafu na mpaka ufike sehemu moja ile bwawa la Ikanole. Hiyo ndio ilikuwa ni barabara ya zamani, watu wanakwenda mpaka kule nani Basutu, waende kutafuta mlima wa Hanang, na unafika Arusha kama si siku 3, siku 4, siku 7, siku 9 kwa mguu, mtu anatembea kwa mguu. Kwa hiyo hakuna cha mguu tena. Hata hapa tunaweza kusema kwamba ni usafiri. Mtu hivi hapa nimesafiri mara 2, mara 3, mara 4.
Wakati ule mimi nimeshuhudia baba yangu alikuwa akifata mshahara. Yaani mshahara ulikuwa ni kwamba mwisho wa mwezi ukifika, baba alikuwa mwalimu wa sekondari, lakini bado chukua walimu wale wa shule za msingi. Walikuwa wakiungana pamoja, wanapeana zile tokeni zao za kupokelea mshahara, Anaenda kuchukua mshahara makao makuu ya wilaya, kwa sababu kulikuwa hakuna teknolojia yoyote. Mtu anatembea kilomita 100, labda anasaidiwa, anapata baiskeli mwalimu mwenzao, anaenda kupokea mshahara kuja kuwagawia wenzake, yani kwenda kuchukua pale dirishani. Lakini sasa hivi watu mishahara iko kwenye simu tu. Mshahara wake ukiingia benki anauona kwenye simu hapa, hapo nje ukienda M-Pesa ipo, anatoa kiasi anachotaka, matumizi yanaendelea.
Lakini sasa tuende kwa mwanadamu mwenyewe huyu ambaye yote tumesema elimu, afya. Mzee huyu ambaye alianza baba yetu Nyerere alipokuwa anasema shule za msingi hizi zitafanya vijana wetu wawe wastaarabu, na kwa kweli umeleta ustaarabu mkubwa.
Singida ndio senta, na nadhani inaweza ikawa hata nisiseme ni senta ya Tanzania, huenda ikawa hata njia kuu waliwahi kusema ya ndege, hasa zile za masafa marefu. Kwa hiyo tunahitaji kiwanja cha kupumulia katika mkoa wetu wa Singida. Hata Dodoma makao makuu inahitaji kiwanja cha jirani cha kupumulia, ili hata kama kumejaa au kuna tatizo au nini, basi uwanja mkubwa wa Singida unaweza ukawa ni wa kupumulia, unakuwa wa kupumulia. Lakini sisi Singida ndio Singapore yenyewe hiyo, ili mambo yawe safi.
Kuhusu miundombinu ya barabara, serikali imefanya jitihada kubwa sana. Kutoka hapo kwenda Kiomboi ulikuwa unatumia masaa 6. Sasa hivi unatumia saa 1 na.
Wanatuambia una basi moja inaondoka saa 12 asubuhi unafika Kiomboi saa 7 mchana. Na wakati huo hakuna mvua. Wakati wa mvua ilikuwa ni mbaya zaidi. Lakini leo Kiomboi ni dakika 45. Leo wana hao wamefika Manyoni ambao za wakati ule ilikuwa haiwezekani.
Kuna eneo ilikuwa inaitwa Kiengege, kuna eneo ilikuwa inaitwa Tumuli. Pale kulala siku 2 3 hali ilikuwa sio tatizo.
Kwenda Dodoma ilikuwa ni safari kama vile unakwenda Dar es Salaam leo. Kileo Dodoma ni masaa 2 umefika Dodoma, tegemea aina gari inayoendesha.
Ukitoka hapa kwenda Dodoma, Mkiwa na sehemu moja inaitwa Kamanyanga Njiri. Hizo sehemu ilikuwa ni shida. Ni shida na kipindi cha masika, kwa mfano pale Kamanyanga maiti nyingi ziko pembeni mwa barabara. Kwa sababu barabara haipitiki, watu walikuwa wanasafisha maiti zao, hawezi kupita, wanachukua uamuzi wa kuzika pale pale. Kwa kweli, kwa juhudi za serikali hizi, serikali imefanya kazi kubwa sana, inapongezwa.
Tulikuwa na tatizo kubwa sana kwenye milima ile ya Sekenke, leo hii panapitika muda wote. Tulikuwa na tatizo kubwa kwenye milima ile ya Salanda, leo hii tunateleza tu.
Kutoka hapa kwenda Babati, mabasi yalikuwa yanatumia siku 2 mpaka kufika Arusha, siku 2 mpaka siku 3. Lakini sasa hivi mabasi yanatumia masaa 4 yameshafika. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ambayo serikali imefanya ndani ya miaka 60, kwa hali ambayo nchi ilikuwepo na sasa hivi nchi ilivyo, mafanikio ni makubwa sana. Lakini kutoka hapa kwenda Kiomboi kufika ilikuwa ni majaliwa, hasa kipindi cha masika. Kuna eneo ilikuwa inaitwa Kiengege, kuna eneo ilikuwa inaitwa Tumuli. Pale kulala siku 2 3 hali ilikuwa sio tatizo.
Kwa kama mkoa tunajivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana. Kwa tumeenda vizuri sana, tuna kila sababu ya kusherehekea leo mafanikio na maendeleo ya mkoa wetu wa Singida.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.